Baya saizi kaka.
Salama.
Samahani, naomba kuuliza, unajua nimetoka huko. Sasa natafuta nani kwa uwanja wa Taifa, si uwanja wa Taifa sasa hivi wanaita Benjamini.
Ah, unapatafuta Benjamini.
Eh.
Ah, umefika ndugu yangu. Benjamini huyu.
Ni humo.
Eh, ni humo.
Basi nikajua ni mizunguko. Unajua kuna watu wanajua kuelekeza kaka.
Eh.
Mara nimetoka huko. Nimetoka huku ananiambia si wewe ukifika si pale Karume, nipande gari nielekee kama naenda nani? Kule nani kule wapi?
Da wapi?
Nini? Wanasema eti Mbagala, si eti ndio kuna kituo kinaitwa nani?
Bagaa.
Nitashuka eti Taifa eti.
Ah, wajinga sana wajui kuelekeza. Umefika, umefika mwanangu.
Basi sawa sawa. Zani kwani ni shilingi ngapi sasa kuingia huko?
Huko shilingi 5,000.
5,000.
Eh.
Sasa 5,000 sio. Sasa 5,000. Kwani haiwezekani kwanza kuona sikuja na hela.
Bwana usijichekeshe. Mimi nimekwambia ni shilingi 5,000. Sawa ndugu yangu. Ni shilingi 5,000 na hapa lazima usachiwe alafu uingie.
Sasa kwa na tufanye kitu basi. Mimi ni hela ambayo kwa napo. Nimekapenda kajezi nimenunua njiani brother.
Kwa hiyo ulijua unakuja kuingia bure.
Ah, unajua nini? Mimi nimefika kule njiani kule, nimejichanganya tu mwenyewe, nimeenda kununua nini? Nimeenda kununua jezi. Sasa nikasahau kama tena kuna kuingia tena kiingilio huku.
Ah.
Eh, kaka.
Sasa ngoja nikusaidie kitu. Leta hiyo simu.
Yaani simu. Sasa simu rafiki yangu 30,000 rafiki yangu.
Ah, mimi nataka nikuwekee ili ukitoka na furaha huko unaweza ukapewa hela yoyote.
Eh.
Eh. Huko wanagawa hela.
Jamani. Jamani. Yaani mimi siku zote nachelewa basi.
Wewe ngoja ndugu yangu, mbona una haraka?
Basi.
Washabiki wa Yanga, mkishinda leo mnapewa hela.
Tunapewa.
Sasa tusachi begi.
Sasa nimebeba tu maji rafiki yangu.
Hautakiwi kuingia na begi kama umeingia na mabomu ndugu yangu. Unaweza karipua watu wakafa.
Mimi nakwambia kweli, mimi nimebeba maji tumu. Wewe angalia mwenyewe, nimebeba maji mimi tumu. Maji basi. Nimebeba maji tu umeona? Nimebeba maji tu.
Kweli huyu ni ngogwa. Ah, rudisha, rudisha. Rudisha ndugu yangu, rudisha. Funga ndugu yangu.
Funge.
Funga.
Na basi subiri sasa usije kuna nini.
Shamba hii.
Utaniharibia. Nimebeba maji moja, mimi nimebeba maji.
Maji hayo, maji nimeyaona ndugu yangu.
Basi sawa.
Haya, pita, unaenda nyosha moja kwa moja kule.
Moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Hamna shida.
Haya.
Asante sana.
Hamna.
Asante sana, nilikuwa napatafuta.
Nenda.
Wa babu, unaenda wapi huku?
Simekuja kuangalia mpira kaka.
Kuangalia mpira nyumba za watu hizi.
Ah, kaka, nyumba ya watu ama ni uwanja wa Taifa ama ni kwa Benjamin Mkapa?
Ah, wewe umechanganyikiwa nini? Hapa unaona uwanja wa Taifa hapa? Nyumba za watu wanaishi huku.
Sasa kwanza kwani unitie kaka.
Nikuitie polisi.
Mimi nakuja kuangalia mpira sasa na wewe.
Nikuitie polisi. Mpira hapa unaona uwanja hapa?
Oh bro, acha basi utani basi. Mimi nakuja kuangalia mpira hapa, nimeambia kwa Benjamin Mkapa.
Haya, uwanja unauona wapi hapa?
Sema bwana nikipita hivi nakuta uwanja na wewe.
Ah, uko wapi?
Sasa mimi nikipita hivi.
Nakuitia mwizi.
Sasa mimi nakujaje bro? Hebu acha kwanza utani. Mimi nimeambiwa
Nakuitia polisi, hizi nyumba za watu wanaishi.
sasa mimi nimeelekezwa nikipita hivi nakutana na uwanja bwana.
Sasa uwanja unauona hapa?
Hesh. Basi ngoja nimfuate tu huyu, maana naona mnanichanganya tu na nyie. Huyu brother yuko wapi sasa? Yuko wapi? Hivi huu ni uwanja au ni nini? Mbona simuoni? Jamani. Kaka mbona sasa sielewi. Mimi sielewi sasa. Yaani huku. Yaani simu yangu imekwenda. Huku baadaye kuona uwanja naona magari tu. Sasa mimi magari yanasaidia, mimi nataka Benjamini jamani, mimi nataka Benjamini kwa Mkapa. Wenyewe wanaleta kwenye magari jamani. Huku mjini mbona kuna tabia ya kishenzi huku? Hesh. Kwani hamuna mtu. Yaani huku hamuna mtu, sasa mimi nitamupata wapi sasa huyu? Mwenye sipajui huku mimi. Sio wapi huku sipajui mimi. Sasa kwa taarifa yao hapa sitoki, watanibeba.